Siku, majira, nyakati. Watawala wengi wametawala kwa majira na nyakati. Wanasayansi wamefanya tafiti nyingi ndani ya majira na nyakati. Mipango na mafanikio ya maisha ipo ndani ya majira na nyakati. Mungu akasema, na iwe mianga kati ya anga la mbingu, ili ikatenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ni dalili ya majira, siku na miaka. Mungu akaona kuwa ni vyema. Vita, uasi, magonjwa, vifo vya kabla ya wakati vimetoka wapi? Yale majira, siku na miaka mema Mungu aliyoyaumba yako wapi? Yapo, ila adui ameyaficha na lazima ayaachilie. Usiendelee kuteseka katika vifungo vya adui. Ungana nasi katika Operation Tokomeza Kalenda ya Kichawi zilizo kinyume na majira ya kujiliwa kwako.
Operation hii imelenga kudili na kalenda za kishirikina zinazo control maisha ya watu. Kuna watu wana mema, wana akili, wana bidii, lakini kwa sababu nyakati zao na majira yao yapo kwenye kitu kinachoitwa kalenda za kichawi, hawaoni matokeo ya maisha. Wanaishi tu kwa sababu maisha yao, hesabu za maisha imefichwa na hawana uhakika na maisha. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie maisha ili yawe maisha mazuri lazima uwe na uhakika na maisha. Mwambie huwezi kuwa na afya kama una uhakika na afya.
Ni kuvunja, kubomoa, kuharibu, kuteketeza na kuangamiza mpaka waachie majira ya kufanikiwa kwetu. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe mpaka nyakati zetu zirudi kwenye namba ya ukamilifu wa Mungu, yani 777. Nyota zetu ni 777. Hatua zetu ni 777. Hatima zetu ni 777. 777. Kalenda isiyozuilika na kuzimu, kalenda ya watakatifu. Si pengine ni katika kanisa la The Power of Perfection International Ministries lililopo Morombo, Tanzanite, Arusha, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Jackson Ibrahim. Siku ni Ijumaa saa 9 alasiri, Jumapili saa 3 asubuhi. Ni
Saba! Saba! Saba!
777 mpaka kieleweke. Watu wote mnakaribishwa.